Kesho.
Wewe naongea na wewe upo bize.
Mbona kwa mkorofi? Nimekwambia kazi nitaenda kutafuta kesho. Niache leo nipumzike jamani. Nyinyi wenyewe mmesema mnataka haki sawa kwa wote. Mnajiita superhuman. Kwani wewe ukienda kutafuta kazi mimi nikapumzika kuna shida gani jamani mke wangu?
Umesikia mimi mshangazi wako mpaka mimi nianze kukulea? Sina kuuliza.
Ndizo wewe mkorofi. Kila muda unaanza kugombana gombana tu. Nitaenda kutafuta kesho. Na nimeshamwambia mama kuhusu swala la kazi. Ameniambia ananitafutia huko.
Amka katafute kazi.
Nimekwambia kesho, sasa hivi niache nipumzike. Sasa usichoelewe ni kipi hapa? Nimekwambia leo siendi, kesho nitaenda kutafuta kazi. Yaani unanifosi tu kazi kazi. Unacheza vikoba eh? Unaanza kutaka hela, si ndio? Wewe kwanza na hii tabia yako unalala na nguo hapa kuanzia leo mwanzo na mwisho. Wewe unalala na madela kama unalala na mpiga ngoma. Vipi bwana? Inabidi tulale bila nguo. Kazi nitatafuta kesho.
Mpaka utakapopata kazi ndipo nitaacha kulala na nguo.
Sawa. Naenda kutafuta kazi. Lakini niahidi nikipata kazi unalala bila nguo. Haya.
Mpaka umeanza kubembeleza bwana.
Ai ai. Mwenzako sijalala jana usiku.
Sasa bwana wewe hujalala kwa sababu gani? Halafu mimi nimeikala ng'ande humu. Napi kuja mpaka hapa. Nikilola sanje ninaloona sasa hivi saa 4. Nasa bwana somo huyu mpaka sasa hivi hajaamuka kuna nini?
Hata ingali kuwa wewe konde usingepata usingizi. Mtu saa 8 usiku anakumiminia mafuta hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Alafu baadaye nimeshituka hapa. Na muangalia anajifanya anazuga anapaka paka kwenye miguu. Alikuwa ananivizia jana usiku nimemuwahi.
Basi mimi tonga ulipi kunaza ngaluka hivi. Nikawa ninajiuliza mambo ya mafuta haya. Je, mafuta gani? Nikajua kwamba kuna mtu huyo alikuwa na mimi na mafuta kuni gari labuda najaza. Kumbe njipanjo na kumbe na mafuta hapa.
Wewe kwanza yuko wapi? Una yuko wapi?
Nani?
Yule mwenye nywele za kulambuka lambuka, yule mrefu kama mkojo nilikuwa nimelala naye hapa, yuko wapi?
Panju.
Wa kumshema Panju sio Panju. Huyo huyu ndi jana usiku amekuja na mafuta hapa ya kunipaka mimi usiku. Nimemshutu kwa mapema tu. Ndio hivi hapa nimejishindilia na makoti haya ili lengo lake lisifanikiwe. Jana nimemwahi.
Ba, nje alikuwa anataka kukupaka mafuta ya malamboso yale.
Hey.
Panju huyu.
Huyu huyu ndio.
Kwani huyu akili hana huyu eh? Alafu naleta mambo ya masiala. Kwa hiyo mambo ya malamboso ku video anataka kuleta huku ngandi humu si eti eh?
Maana mimi nimejisemea tu kimoyo moyo nikasema hapa kesho asubuhi tu mimi nachukua mabegi yangu naondoka. Mimi konde wacha niondoke tu niende zangu Ifakara. Maisha haya mimi siwezi kupaka na mafuta usiku.
Alafu na wewe bwana wako nnume bwana. Kwa nje uondoke kwenu kwa sababu ya mafuta tu. Kwa hiyo uhame humo kwa sababu ya mafuta. Mambo hayo ni ya chinangu, nje nitajua nitakinchifanya Panju. Panju nitamfanya nini najua mimi. Wewe unataka kwenda wapi wewe? Eh? Kama mafuta si hata wewe unaweza ukanunua tu siku na wewe ukaona kamulia tu kama malamboso. Tungamana hapo wewe, usilete mambo ya ajabu hapo. Nnume nzima mnataka kurudi kwenu kisa mafuta ya Panju. Kaza. Umeelewa? Si unaleta leta mambo seleweka hapo.
Mnyweshe maji. Mwanangu, Karibu kwenye ukoo wetu.
Hivyo ulivyofanya vina maana gani?
Siku zote jasiri aache asili. Hivi tunafanya katika kudumisha mila na desturi zetu. Katika ukoo wetu, mtu akipata mtoto, hivi vitu lazima tuvifanye.
Oh, sawa. Ila kuna jambo la muhimu sana umesahau.
Ni kitu gani hicho?
Hujampatia mtoto jina.
Mimi nilizani labda mama amempa jina mtoto.
Hapana bana. Mama hawezi kumpa jina bila wewe kuwepo. Na wewe ndio unatakiwa utoe jina.
Kwa sababu ni mtoto wangu wa kwanza, basi ataitwa Balkis.
Wow, jina zuri. Ehe, lina maana gani?
Yani katika ukoo wetu sisi, yani mfano mamangu mimi akizaa wale watoto wake wale watoto wake akizaa mtoto wa kwanza anaitwa jina la mama ambaye huyu anakuwa ni bibi yake.
La bibi. Okay, mashallah, jina zuri sana.
Umelipenda lakini?
Ukilipenda wewe nimelipenda mimi pia.
Basi unatakiwa kufanya nini ujue? Ingia katika simu yako, mfungulie mtoto akaunti.
Akaunti? Akaunti ya nini?
Si ya Instagram na TikTok.
Kajua unasema akaunti ya benki. Kumbe akaunti ya Insta.
Jamani leo penzi kidali nimesusiwa paya.
Bwana Somo, maana yake ninaona mambo ya nguo yanakupa shida sana. Hebu kamula haya. Hai, vaa hilo kwanza.
Hizi wanaziita from keski.
Si hilo bwana we, bwana we, mbona unachanganya mambo bwana? Hilo ndio wanaita sati. Ukisikia sati nji hilo, umesikia Somo? Yaani hili ndio wanakivaa mabosi. Ndio unaweza kuvaa tai hapa ukaenda kwa ofisi, umeelewe? Ukivaa hilo unapendeza.
Nasikia kama harufu ya kibeberu.
Alafu bwana wewe acha mambo yako haya. Kibebelo kufanyaje? Hebu vaa huko bwana wewe. Mtu una hela, una nguo, unataka kuleta mambo ya ajabu, unataka kuchagua chagua vitu hapa.
Nimeona sasa harufu hii imekuwa puya sana, nasikia pua. Hao walikuwa wanavaga wazungu.
Unaona ulivipendeza? Umependeza. Haya, kamula na hili. Kamula hili.
Zote ziko sawa hizi.
Sasa hapo ukifua hii unavaa hii. Umeona? Na ukivaa hii unafua hii.
Wewe vipi? Mbona unavaa nguo zangu?
Taratibu bwana, taratibu bwana. Mimi mwenzako mimi wagomvi ugomvi na Waarabu sijui. Maana kidogo tu naona kama vile unataka kuji mwilini.
Sasa kama hutaki ugomvi na sisi, mbona unavaa mashati yangu? Nani kakupa idhini ya kuvaa mashati?
Sasa unanikolomea mimi maana yake nini sasa? Mimi unaona kabisa amenipa ndugu yangu kaniambia mashati au nataka kuvaa. Wewe unataka uzungumze na huyu. Wewe unanirudia mimi maana yake mimi ndi kibonde wako nitakunionea au?
Siku zote akamatwa na ngozi ndio mwizi wa nyama. Nani kakwambia uvae nguo zangu?
Mambo vipi shemeji yangu?
Safi. Ila mimi sio shemeji yako tena.
Sio shemeji yangu? Unamaanisha nini?
Ina maana hujui kinachoendelea kati ya demu wako pamoja na Keni?
Mimi sina kitu chochote ninachokielewa kuhusu Keni na Fina. Ila mimi ninachokijua ni kwamba Keni na Fina wanaishi kama mtu na shemeji yake.
Oh. Sawa. Wafanyie uchunguzi, utajua kinachoendelea. Wewe ni mtu mzima, utajiongeza. Sitaki kusema mengi.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako.
Huyu mbona maneno yake mimi simuelewi. Anamaanisha nini?
Wewe. Kwani wewe humu ndani kwa nani?
Kwako.
Na vilivyokuwa humu ndani vya nani?
Kuna vitu vyako na kuna vitu vyangu.
Vilivyokuwa hamu ngandi ni vya nani?
Kuna vyako na vyangu.
Nyumba ya nani?
Yako.
Sasa kama nyumba yangu na nchikilichi kuwepo humu cha kwangu.
Na sisi marafiki, maanake kitu cha ndugu yangu ni cha kwangu. Maanake sisi ni marafiki. Cha kwetu na umndani pa kwetu.
Makonde, umeenda kufungua begi langu, umechukua nguo moja kumpa ndugu yako. Au nadhani nakuogopa? Mimi sikuogopi. Nitakupiga miguu sasa hivi.
We mbona mkono mwepesi, we kiongozi, we kila kitu ukiongea kidogo tunakupiga, ukiongea kidogo we tunakuchangia.
Alafu mimi simuogopi huyu bwana wenyao, huyu mimi simuogopi huyu. Hayo mangu nankangota peke yangu bila kampani wala nini.
Usinitishe kwenye vitu vyangu. Hizi ni nguo zangu.
We Panju, we. Bwana we. Alafu wewe Panju acha ukalofu. Sasa wewe Panju wewe. Si ndio unaleta ujahuri na nguo yako hiyo? Sasa nje ukalale kusati humo, uingile kusati, ulale nje huko tuone. Usirudi hapo wewe.
Kanivuta mpaka roho yote inaniuma, yani amenivuta mpaka moyo huko amenivuta.
Sema na wewe ndabwedo kweli yani. Yaani wewe yule kibebe denge kweli anakasukuma sukuma ngongolo ngongolo. We nene bwana wewe ukaze nangu nikapilola mandevu hayo nikajua mtu nguvu, mtu wa kazi. Kumbe njumila gelegea.
Yule si mrefu, sasa alivyokuwa anakuja hivi mimi nimeogopa kweli. Nilitaka nimkongote kichwa cha juu lakini kuna nani Mungu ameniambia tulia tu.
Unluke kichwa wapi unaleta mambo ajabu tu na wewe hapo una lolote hapo.
Umesikia sana Makonde? Umesikia? Tuanze kujifunza nani Kung Fu martial art. Huyu hivi hivi hatuwezi kumweza. Tuanze kujifunza Kung Fu martial art. Tunamweza.
Maswati wapi bwana somo kama uwezi maswati wako. Nangu na wakangota watu wewe. Nangu najua kupigana kama hujui nji wako tu. Nilole kwanza vile.
Sapna, huwezi kuamini kilichonikuta jana.
Ni kitu gani hiko?
Siochu. Jana kalopoka mbele ya mama kwa tupo kwenye mahusiano. Yaani nilijihisi kama nimenyeshewa na mvua vile.
He, kumbe jana ndo nimepitwa na huo ndo huo. Hem, nipe hizo news.
Huo ni uondo ama taarifa za kifo? Hivi unamjua mama alivyo mkali? Tena sasa anapokuja masuala ya mahusiano. Yaani hata sijui atanifanya nini. Maana toka jana ipo kimya.
Mimi naona ni bora uende ukaongee naye. Kama kumwomba msamaha, umombe msamaha.
Naanzia wapi Sapna? Mama toka jana hajaniuliza chochote kile. Na unamjua mama alivyo mkali.
Sijui itakuwaje. Maana ninavyomjua shangazi ni mtata hatari.
Basi mimi nitajaribu kwenda kuomba msamaha.
Kweli kabisa, inabidi ukaongee naye mapema.
Muuza maji,
Panjwani, mbona umekaa kinyonge hivi?
Wewe acha tu. Leo Makonde amenitibua vibaya sana.
Amekutibua? Kivipi yani?
Amepata mgeni. Basi wakianza kuongea, hawamalizi leo. Mara waelewane, mara wagombane, yani tafrani.
Pole sana. Ndio inavyokuaga siku zote hivyo. Nyumba mkishaanza kuishi zaidi ya mtu mmoja, basi makelele kelele kama yapo huwaga hayakosekani.
Ndio hivyo, unafikiri nitafanyaje na pale ndo kwake. Alafu nimekumbuka kitu. Juzi kati nimemwona Ken na Fina wameshikana mikono, sijui alikuwa anatoka wapi. Kuwa makini mtu wangu.
Kwani kuna nini kinachoendelea? Maana Muda si mrefu nimetoka kukutana na Mnira na yeye kanambia hivyo hivyo unavyosema wewe.
Nisemalo ujue lipo, na kama alipo ujue linakuja. Fanya uchunguzi ndugu yangu, usije kapigwa na kitu kizito.
Basi sawa. Na wewe kama umeniambia hivi, inanibidi nifike nyumbani kwanza nikaangalie kinachoendelea kule.
Basi sawa, wewe wahi.
Muuza maji, muuza maji maji.
Oh babe, kumbe umerudi.
Naam, nimerudi.
Mbona hukuniambia kama unawahi kurudi leo? Ah, hata hivyo nilikuwa nakuandalia chakula. Maana nilijua tu ukirudi utakuwa umechoka.
Ah, ni kweli. Si unajua tena sisi wanaume tulikuwa tumetoka kazini. Tunarudi huku tukiwa tumeshachoka. Alafu pia unakuta tuna njaa.
Ah, babe, nilikuwa naomba unisaidie simu mara moja.
Ah, simu. Yeah.
Alafu baby, nilikuwa naomba niende dukani mara moja, maana chumvi imeisha alafu nimebandika mboga.
Ah, sawa. Ngoja kuna nyingine hapa utaongezea.
Asante baby.
Usiwaze.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako. Rafiki yako ndiye adui yako, rafiki yako ndiye adui yako. Alinaona gere, linaona gere, linaona gere, linaona gere. Alelelele. Linaona gere, linaona gere, linaona gere, linaona gere.
Kenny,
Naam.
kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Kwa sasa tunapaswa kuwa makini sana kwa sababu Mawese ameanza kuhisi kitu.
Unamaanisha nini?
Nimemkuta sebleni akiwa anapekua simu yangu. Hii inamaanisha kuwa anataka kujua mazungumzo yetu baina yako na yangu.
Ni kweli lazima tuwe makini. Mawese mimi ninavyomfahamu alivyo mkolo ni yule. Lazima tu atakuwa ameanza kupeleleza. Na hata kwenye swala la mawasiliano, tukimeweza kuwasiliana, huu unafuta message, huu unafuta miss call zote. Kwa sababu yule mimi ninavyomfahamu, kuna siku atakuja kabisa atufumanie.
Hapo hapo nilitaka kukwambia pia, hata haya masuala ya kutembea tembea wote wawili njiani sio mazuri. Ipo siku tutakuja kufumaniwa.
Sema nimekumisi sana.
Mara hii
Si unajua mimi sikuchoki bwana.
Adui yako. Alinaona gere, linaona gere, linaona gere, linaona gere.
Ukiniacha nitalia peke yangu. Mapenzi ya migogoro sokwisha, yale ni mambo tu yalopita, nimesha yasahau kabisa nilivyokupata wewe, kupendwa na wewe yote tisa kumi, unavyoniridhisha unanifanya jione wa juu wa juu ni wa juu ni wa juu.
Mke wangu, kwenye swala la mapishi tu, kiukweli wewe ni fundi. Acha nikupe maua yako.
Kwa hiyo umeona kwenye mapishi tu. Wengine
Hapana, sio mapishi tu, sekta zote uko vizuri.
Sawa. Nashukuru. Kuna kitu nimefikiria.
Nikaona ni vyema nikushirikishe na wewe.
Kitu gani hicho?
Unaonaje tukaenda hospitalini kupima afya zetu za kizazi ili tujue kwamba shida iko wapi? Maana sio tunakaa tu hapo tunasubiria mtoto hali ya kuwa hatujui tatizo ni nini.
Oh, ni wazo zuri sana. Nafikiri umefikiri extra mile mke wangu. Na tunaweza tukaenda hata kesho.
Natamani niende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, dhambi yake ni kubwa. Natamani niende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, dhambi yake ni kubwa. Naugua dhahiri yananizuzua akili, naugua mimi muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji. Natamani niende kwa mganga ili niweze.